Ushindi, ushindi, ni ameni.
Yeah. Amen.
Kwamba tulikuwa hatuwezi kwamba tutafika. Tumefika kwa sababu ya upendo wako. Baba, pokea sifa na utukufu. Tazama watoto hawa, bila wewe wasingefika siku ya leo. Unaweza, uliweza, utaweza Bwana. Kazi hii naikabidhi kwako, watoto hawa na wakabidhi kwako. Unatosha kujitukuza. Baba, pokea sifa na utukufu. Mungu wetu, mbele yetu kuna vyombo vya sadaka. Bariki sadaka hii, ikubali, itakabali kwa damu. Kila mmoja anayekwenda kunyosha mkono wako, Mungu usimwache, usimpungukie kwa yote. Fanyika baraka kwa kila mmoja kupitia jina la Yesu na wakabidhi kwako. Amen. Naomba uliye na mafungu yako, ponya kazi yake naiweka kwako katika jina la Yesu. Unayeweza, uliyeweza, kambariki, kafanyike baraka kwa maisha yake katika jina la Yesu. Mungu wa baraka, kambariki, kajitukuze, kafanyike baraka kwa maisha yake katika jina la Yesu. Mungu naishi, kambariki, mtakasa, kafanyike baraka kwa yote yaliyo katika jina la Yesu. Shuka wa baraka, bariki, takasa kwa damu yako katika jina la Yesu.
Tusimame, tusimame,
Mungu wa baraka, ukajitukuze, ukafanyike baraka kwa yote, katende mapenzi yako kwa jina la Yesu.
simama mahali ulipo, ni muda wa matoleo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliotukuka mbinguni, kabariki damu yako nene mema juu yake katika jina la Yesu. Unatosha kujitukuza, wewe ni wa baraka, kabariki, kambariki kwa jina la Yesu. Mungu naishi, kambariki, kajitukuze ndani yake na mkabidhi kwako. Unatosha kujitukuza, wa baraka, ukambariki, ukambariki kwa damu yako katika jina la Yesu. Mungu wa baraka, mbariki, kajitukuze katikati ya maisha yake katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliotukuka, mbariki.
Fungua tenzi namba 25. Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto na damu ya Yesu, kombolewa.
Watoto kombolewa na damu kombolewa,
Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
mimi mwana wake kweli, kutamka
Kombolewa,
kombolewa na kombolewa na damu
kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
mimi
Mimi mwana wake kweli,
nitauona
nitauona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake.
wake na sasa najifurahi kombolewa, kombolewa
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
na damu ya Yesu, mimi mwana wake
Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, Muda kitambo atarudi ili alipo niwepo.
tayari kwangu,
Mimi mwana wake kweli.
Baba, tunakubariki, tunakutukuza kwa yote. Yatosha ujitukuze, yatosha ufanyike baraka. Bariki Bwana kila mmoja kushiriki kwako, ukambariki mama huyu, kambariki kijana huyu, shuka mwana mwenyewe, ujitukuze kwa kila mmoja. Achilia baraka kwa afya, achilia baraka kwa roho, achilia baraka kwa nafsi. Shuka Mungu, kaza watoto hawa na zikabidhi kwako, ndoa zao, maisha yao, kazi, mipango yao. Mungu, familia na kabidhi mikononi mwako. Yatosha ujitukuze ukiwafunika na kuwabariki watokapo na kuingia, usiwache. Bwana, bariki vituo vyao, bariki Jehova, usiwache. Tembelea mashamba yao, tembelea maono yao, tembelea kila wanachokiwaza. Yatosha mwenye ufanyike. Baba, nakabidhi kwako nikiamini wewe ni Mungu mtenda makubwa na mazito juu ya maisha yao. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Piga tena makofi.
Naitwa Dr. Monicah Mbaraka, kiongozi wa idara hii ya wanawake. Namshukuru Yesu kuwepo hapa. Amen. Amen. Asanteni kwa huduma zote, mama, baba, tunashukuru sana kwa kutupokea pamoja na kanisa lote kwa ujumla. Tunasema asanteni sana. Sijapata muda wa kuongea na wanawake, na mimi nawiwa na wanawake, nawiwa na wanawake. Mzigo wangu kwa wanawake, mzigo wangu uko kwenye Injili. Sasa sijui tufanyeje, lakini niseme mchungaji, huwa sipendi kuahidi nisitekeleze, lakini niseme kwamba Mungu atusaidie, mwakani nitarudi. Nikisema tu hata angalau makanisa yaliyoko hapa. Nimeenda maeneo mengi, sitaki kuwiwa kudaiwa kwa habari ya mwanamke. Tuambizane, tufundishane. Amen. Lakini pia nimeona adui ni mbaya. Tulikuwa na mchungaji pale, nikamwambia nimeandika vitabu 6. Sasa vingine huyo mchapaji akaleta tu uzembe, mimi nikajua tu ni
Cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Mstari wa 8. Katika mstari wa 8 tunaenda ile sura ya kwanza mstari wa 8 tunaenda kusoma maandiko haya. Maandiko haya matakatifu. Maandiko matakatifu ule mstari wa 8 na wa 9 na wa 10, lakini mstari wangu mkuu ni mstari huu wa 8. Ndio kiini changu cha leo. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi Watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda mbinguni. Kisha akarudi kwenda Yerusalemu kutoka niishie mstari wa 11. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama kutazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya maandiko haya. Nakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyopo mahali hapa ili atuhudumie. Jina lako tunalibariki, jina lako tunalitukuza, jina lako tunalihimidi. Asante kwa ajili ya wakati huu Baba, asante kwa kwaya zote zilizoimba mahali hapa. Bwana, wabariki waimbaji hawa, watie nguvu, watetee, wapiganie, warejeshe sauti zao siku kwa siku. Baba, katika huduma hii endelea kuwapigania. Mungu, ninakushukuru. Biblia inasema kila mahali utakapokanyaga umetupa Bwana. Asante kutupa nchi hii, nasi tumeikanyaga, tumeifurahia, tunaishangilia, kwani umetupa kibali kukanyaga mahali hapa. Baba, jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Tumekushukuru mno katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu muingojee ahadi ya Baba. Yesu aligundua akajua ya kwamba asipomuomba Mungu awape msaidizi itakuwa ni jambo gumu kuendelea na maisha ya wokovu. Akadai ya kwamba wakae Yerusalemu, wakae watulie, wangojee ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe wewe asubuhi ya leo, Mungu amekujalia kuwamo katika nyumba ya Baba. Pamoja na vizuizi vya mvua na nini, lakini umekatiza, umefika ibadani. Ni hongera kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia ya kwamba kaeni, kaeni Yerusalemu, muingojee ahadi ya Baba. Kwa hiyo ilionekana ya kwamba hao wanafunzi walikuwa na hali ya uoga, wasiwasi na hali ambayo hawakuwa wanajiaminia. Mojawapo tunamuona Petro, baada ya siku chache tayari alionekana kumpigania Yesu kwa kutumia panga. Lakini sasa anafika mahali amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anapata nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, tukiendelea kuyaona maandiko matakatifu katika kitabu kile cha pili, katika kitabu Biblia inasema ya kwamba ile sura ya pili mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekosti walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho wa Mungu alivyowajalia kutamka. Wamekaa Yerusalemu, wanadumu na maombi, wanaendelea na maombi, wanangojea ahadi, wanatamani kupokea nguvu ya Bwana. Ukiwapo mahali hapa kanisani, tarajia upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Tarajia upokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Iko faida ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Unakuwa shahidi mwaminifu, hauna uoga.
Unajua hata mashahidi wa kidunia, shahidi ni mtu aliyeona, aliyeshuhudia tukio linatendeka. Hata ukiitwa mahakamani kwamba umeitwa ushahidi, nenda ukiwa na uhakika wa jambo lililotokea. Usije ukasema niliambiwa, nilielezwa, nilisikia. Hayo yote ni bure. Lakini wanachokitaka unapoeleza, sema nilikuwepo kwenye tukio, lilipokuwepo, lilikuwa saa ngapi, muda kadhaa, ikafanyika hili, likatendeka hivi, ikaenda hivi. Wanakubali ushahidi huo kwamba huko watakuuliza uliambiwa? Hapana. Ulisikia? Hapana. Kwa hiyo yule mtu aliyefanya tukio wanakutafuta wewe, ikiwezekana wakununue mapema. Kabla ya kwenda ushahidi unatafutwa kununuliwa. Mimi Bwana nakutangazia laki kadhaa, nakutangazia elfu kadhaa, naomba usifike kutoa ushahidi. Hata wataenda kwa wachawi ili ya kwamba ikiwezekana ulogwe, ushindwe kuongea mahakamani, kwa sababu ushahidi wako utakuwa ni wa kweli. Bwana Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu muingoje ahadi ya Baba, na mtakapopokea mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, hata Uyahudi, hata mwisho wa nchi. Kama sisi hapa tuko misho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwepo jana niwaambia kwamba kutoka hapa kwenda kwetu tunatembea siku hizi kitembea mfululizo sana, labda siku mbili na nusu takuwa mfika. Yaani mara kadhaa tunaposikia mikutano imepangwa Mbeya, tunasema jamani, mbona mnatuumiza? Sipangwe Dodoma nafuu, tunaumia. Lakini pamoja na kupanga mbali namna hii inatuongezea marafiki. Sasa kama isingekuwa huku Dodoma, Mbeya, urafiki wangu na mtumishi wa Mungu ningemuona wapi? Tungeonana Mbeya, Dodoma pale, tutapungiana mkono, haya baba, saa, umetoka wapi? Haya, nimetoka Mbeya. Hivyo. Lakini leo tunakutana, hatimaye tumefika nyumbani. Hata tukionana kwenye mikutano ni ndugu, si marafiki tena, ni ndugu. Kwa hiyo hata nikisikia ameguswa mchungaji wangu huyu, nasema nimeguswa mimi. Ni ndugu yangu ameguswa. Kwa nini nisiumie? Hata misho ya dunia. Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu msitoke. Leo Yerusalemu yetu ni hapa kanisani. Kaa mahali hapa kanisani, upokee nguvu, ujazwe Roho Mtakatifu, unene kwa lugha. Hautakuwa mbabaishaji. Wako wengine huko wanajua kubabaisha kwa midomo, lakini hawana maandiko, hawana nguvu, hawana chochote. Jana nilizungumza nikasema hivi, uliye na Yesu popote unapokatiza pepo zinapiga kelele. Kwa sababu gani? Iko nguvu ndani yako isiyo ya kawaida. Sema amen. Sema amen. Iko nguvu isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida. Pepo zinaogopa kwa ile nguvu iliyomo ndani yako, hazina amani na ile nguvu iliyomo ndani yako. Pepo zinatoroka. Kadiri zinazotoroka, upagani unaendelea kupungua, upagani unaendelea kuhama, upagani unaendelea kupotea. Bwana Yesu atusaidie. Nilimuona yule mwimbaji aliingia hapa na fimbo na nini, sijui yuko wapi sasa hivi. Huenda yamkini amebadilika, siwezi kufahamu. Yuko wapi? Ndio huyo. Hii. Ayaya. Wewe amini kama ni mwenzake yuko wapi? Hii. Ayaya. Wewe amini kabisa. Amebadilika, unaona Yesu anavyobadilisha. Kiwa bado uko msituni kule, unafanana sura ile. Ukiokoka sura inakuja hii. Kwa hiyo mimi nifikiri walimaliza kuimba wakaondoka wakaenda. Kumbe wako hapa hapa. Ile nguo ningewatafuta nayo sitawaona nayo. Wamebadilika.